Msiba ni ile hali ya tukio lolote la kusikitisha au la kuleta majonzi linalompata mtu binafsi ama jamii, kama vile kifo cha ndugu, ajali, kufilisika. Dini mbalimbali zinasaidia kukabiliana na misiba inayoweza ikatokea maishani. Mara nyingi utamaduni kuhusu msiba unategemeana na dini ya wahusika. Hasa linapozungumziwa swala la uraibu, baadhi ya watu hudhani jambo hilo linaishia tu kwenye kunywa pombe, kula, kuvuta sigara au usingizi. Lakini ukweli ni kwamba uraibu upo kila mahali na katika vitu mbalimbali. Ukiachana na hao wenye uraibu wa ulevi au kula, fahamu kuwa yupo mwanaume aliyeathirika na tabia ya kupenda kuhudhuria kwenye mazishi hadi kupelekea aache kazi apate muda wa kutosha wa kwenda kwenye mazishi. Karibu mpenzi mtazamaji uweze kumfahamu mwanaume huyo aliyoacha kazi ili ahudhurie misiba. Jina langu naitwa Ria Abdallah na hii ni VOT Media. Andamana nami mwanzo hadi mwisho. Mwanaume huyo anafahamika kwa jina la Luis Squarisi kutoka mji wa Batatais, Brazil, ambaye ana uraibu huo wa kupenda kuhudhuria mazishi. Inaeleza kuwa baada ya kifo cha baba yake aliyefariki mnamo mwaka 1983 ndipo Luis alijikuta akianza tabia hiyo ya kushangaza, na katika ukuaji wake aliendeleza jambo hilo hadi kufikia mbali zaidi, kwani amewahi kuweka wazi kuwa aliacha kazi yake ili apate muda mwingi wa kuhudhuria kwenye mazishi mbalimbali. Jambo hilo limekuwa la kawaida na kupelekea kupata umaarufu kwenye mji wa Batatais, kwani watu wamejikuta hawatamani Luis apate matibabu ya kuondokana na shida hiyo, kwani kila akifika kwenye mazishi wanamuona kama faraja, na wakati mwingine asipoonekana watu huhuzunika zaidi. Pia Luis amewahi kukiri kuwa kila siku akiamka anasikiliza redio kujua sehemu zenye msiba ili aweze kuhudhuria, na asiposikia kwenye redio hupiga simu hospitalini kwa ajili ya kufahamu watu waliofariki. Hivyo basi hujikuta akifika katika misiba mbalimbali, hata ile ambayo hamfahamu mtu yoyote, kwa ajili tu ya kufurahisha nafsi yake. Na asipofanya hivyo hata kwa wiki moja tu, anajikuta akihisi kuumwa kabisa. Jambo la mshangao linakuja pale wanadamu wana akili kubwa na changamano zaidi kuliko panya. Lakini utafiti wa kuvutia sana uliofanywa katika chuo cha Imperial College huko mjini London mnamo mwaka 2018 unatoa mwanga kuhusu jinsi binadamu anavyoweza kuhisi wakati wa kifo. Sayansi ya kifo ni mandhari ya kupendeza, lakini kile tunachojua tayari hutoa picha ya kushangaza ya matumaini. Ukweli ni jambo la kushangaza, ila tuwekee maoni yako kupitia chaneli yetu ya VOT Media, bila kusahau kukomenti, kulike pamoja na kushare pale mjini YouTube. Mimi ni Ria Abdallah, hamasa usiache kufanya. Tumechangamka.
Sema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.